Ungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa mke, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa na Watanzania wote kufuatia kuondokewa kwa kiongozi wetu pendwa maarufu nchini, mtumishi wa umma ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika nchi hii. Tulipopata taarifa hii ya kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, tulipata mshtuko, lakini tunaamini yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anatoa na yeye ndio anatoa. Mheshimiwa Mrema ana historia ndefu katika nchi hii. Ana historia ndefu kwa utumishi wa umma kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana historia ndefu katika nchi hii kwenye vyama vya siasa. Upande wa serikali sote tunajua amekuwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa muda mrefu ndani ya serikali yetu, na aliweza kupata pia dhamana ya kuwa naibu waziri mkuu kwenye serikali yetu. Pia siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais alimteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwenye nyadhifa zote hizo na majukumu mbalimbali aliyokuwa amepewa kutumikia umma kupitia serikali, alijijengea historia nzuri ya utumishi wake. Nasi Watanzania tunanufaika na utumishi wake, na amekuwa akihudumu kutoka serikali ya awamu ya kwanza nchi hii mpaka sasa anapomaliza maisha yake duniani akiwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Naamini kila mmoja anajua na walionitangulia kusema, naamini haya wameyazungumza sana. Sisi serikali tunaendelea kutambua mchango huo alioutoa kwa jamii, lakini tunatambua pia kazi hiyo nzuri aliyoifanya ndani ya serikali na kuifanya serikali kubaki kuwa imara. Ili nitoe wito kwa kila mmoja kwa dhehebu lake na imani yake alionayo, tuendelee kumwombea sana ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Nirudie tena kutoa pole kwa familia. Tumeondokewa na mtu muhimu, lakini wahakikishie Watanzania tuko pamoja nanyi. Serikali pia tuko nanyi, kama ambavyo mmeona viongozi kadhaa wakija hapa kuungana nanyi na kuwapa pole.
Ila tu kinachomfurahisha ni kwamba kuwaona hawa viongozi wetu kwa wingi, wako kwa wingi waliofika, inaonyesha jinsi gani mpendwa wetu Lyatonga Mrema alivyoishi vizuri na watu. Angekuwa ni mtu mbaya, tusingeona umati mkubwa wa viongozi ambao wapo bado kwenye madarakani na wameshastaafu, tusingewaona. Kwa hiyo uwepo wao huu unadhihirisha kwamba Lyatonga Mrema aliishi vizuri na watu, aliishi vizuri na viongozi wa serikali na viongozi wa chama. Na uwepo wa watu wengi namna hii pia unaonyesha kwamba alikuwa mtu mzuri, na ndio maana watu wamefika kumsindikiza. Basi asanteni sana ninyi nyote, nikianzia na Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine kwa kufika kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema. Raha milele umpe Bwana,